Hi guys, mambo vipi? Karibu tena katika kipindi changu cha Neema Duduma, urembo na vipodozi kama kawaida. Ni siku nyingine tena leo tunakutana, lakini leo nitazungumzia kuhusiana na bidhaa zangu za Jasmieli pamoja na bidhaa zingine ambazo nazifanya. Mimi nauza bidhaa za vipodozi, nadhani hilo linajulikana kwa watu wote, na lengo la kufanya video hii nataka niwajulishe kuwa sasa hivi masharti ya kuwa wakala nimeyapunguza. Kwa hiyo sasa hizi si lazima uchukue sijui nusu dozen au dozen. Ina maana sasa hizi ninachokifanya, mtu unachukua kuanzia vitu 10 tu. Yaani unatakiwa uchukue vitu kuanzia 10. Ukichukua vitu kuanzia 10, ina maana nitakuuzia kwa bei ya jumla. Lakini pia ninapouza hivi vipodozi nina fursa zingine mbalimbali ambazo nimewaletea. Kuna fursa ya vijora. Nauza vijora jumla na rejareja, lakini pia sio kushusha mzigo tu, nikashusha na bei kwa ajili ya hata kama nikipata faida kidogo, ila kumnyanyua mwanamke mwenzio au mtu yeyote kumnyanyua kiuchumi sio vibaya. Sio kila mtu ataweza kufuata sehemu ninayofuata mimi, kuepusha gharama za usafiri na nini nafuata, afu nakuja nauza kwa bei nafuu kabisa. Yaani nauza kijora ambacho kinakuwa jumla na mtandio wake ni shilingi 12,000 tu kwa bei ya jumla, pamoja na rejareja ni bei moja tu, yaani shilingi 12,000. Kuna vijora vya batiki na maua mbalimbali, unaweza ukaangalia baadhi ya video zangu nishaposti, ila kama utaona pia ni usumbufu, unaweza ukachukua namba yangu hiyo ukanitafuta kwa WhatsApp namba yangu nikakutumia maua yote nilionayo. Na vijora nauza yani si lazima jumla kwamba uchukue kuanzia vingapi. Sasa hivi nimeshusha bei, ina maana kuanzia kijola kimoja ni shilingi 12,000 tu. Vuna faida na kijola kwa kwanza na mtaji mdogo kabisa. Mimi sina masharti kwamba mpaka ufikie kiasi fulani, maana sio kila mtu ana uwezo wa kupata kiasi hicho. Kwa hiyo unaweza ukaanza na hela yoyote ulionayo ukapata vijola vya kutosha. Lakini pia leo nitapost t-shirt, nauza t-shirt ambazo zinakuwa na shingo round, nauza shilingi 8,000 tu. Yaani shilingi 8,000 tu t-shirt ambayo unaweza ukauza 15,000, 12,000, 10,000 na ukapata faida. Maua yako mbalimbali na size ziko tofauti tofauti, nitakutumia maua yaliyopo zeni utachagua. Kwa hiyo fursa ni nyingi sana, lakini pia ninauza nguo za special kwa kuanzia shilingi 13,000 tu. Unapata gauni zuri ambalo unaweza ukaliuza shilingi 20,000 au shilingi 18,000, yaani hata 25,000 kulingana na sehemu uliopo. Kwa hiyo usipitwe na fursa za dada Neema wa Fursa. Lakini pia losheni zangu nizidi kuambia ziko konki, unaweza ukaona kangozi kangu kalivyo soft, kako vizuri. Hapa sijapaka hata makeup, sina makeup kabisa. Na maana ni ngozi yangu tu iko kawaida na nataka kutoka kwenda kazini, haina haja. Nzuri nimesuka, nimevaa nguo yangu nzuri, imependeza, ngozi iko glowing, inapendeza. Kwa hiyo haina haja ya mimi kuchukua makeup usoni kwangu. Si lazima kila siku upake makeup. Ni nzuri lakini at least mara moja moja, sio ile kila siku. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu, msikubali kukatishwa tamaa na watu kwamba huwezi. Mimi nimetukanwa na watu wengi sana, lakini saizi kwa vile watu wameona maendeleo, basi ndio kila mtu anataka kujua umefanya nini. Kwa hiyo usikubali mtu kukuangusha wewe, komaa. Najua hao wanaokuponda leo ndio watakao kutafuta kesho yani wanataka uwaoneshe umefanya fanyaje. Kwa hiyo usikate tamaa, pambana, amka. Mwanamke ni kushughulika. Acha mwanaume yeyote yule unayefanya kitu chochote kile na unakatishwa tamaa. Naomba usikate tamaa, simama, pambana. Kikubwa amini katika ndoto zako, amini katika kile unachokifanya. Nicho tu nataka nishare na nyie, lakini zaidi ya yote nawapenda sana. Msisahau kusubscribe kwa ajili ya kunisupport, msisahau kulike, msisahau kucomment, msisahau kushare video zangu kwenye magrupu mbalimbali, kwenye Facebook, Instagram, popote pale sina shida kabisa, unaruhusiwa kushare. Lakini pia msisahau kufollow Instagram page yangu kama Neema wa Fursa. Hiyo ni page yangu pia ambayo naposti biashara zangu mbalimbali. Kwa hiyo utakapo ni follow utakuwa umenisupport sana. Asanteni sana, niwaone kipindi kinachofuata. Bye.